Waswahili wanasema palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hili ni moja ya tukio la msiba wa mama na mtoto ambao umetokea wakati wa kujifungua, ambapo mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe alifika kutoa pole kwa wafiwa mara baada ya kusikiliza kero za wakazi wa eneo hilo, ambapo ombi lao kubwa lilikuwa ni kupatiwa zahanati katika kijiji hicho. Kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Swala ambalo linalisisitiza zaidi ni zahanati. Zahanati ni huduma muhimu kwa binadamu. Kwa kweli Iwimbi hatuna zahanati.
Iwimbi.
Hatuna zahanati kabisa. Sasa unajikuta labda kwa mfano mama, hasa akina mama wajawazito. Mimba haipigagi hodi kama nimeingia leo au nitazaliwa lini. Inashtukiza tu. Sasa ukimchelewesha mama mjamzito kwenda kujifungua, hatimaye anajifungulia njiani, ukipata matatizo, daktari anakuambia ni fine. Sasa nilijua atajifungua saa ngapi na muda gani? Kwa tukuombe kwa mheshimiwa, kilio chetu kisikie na sisi Iwimbi tupate zahanati. Kule tulikoenda ni mbali. Kwa kweli tumuombe kusema mama yetu.
Sawa, tumepokea.
Bweni la kwanza lilikuwa linachukua wanafunzi 80. Leo ukienda pale kwa watoto wawili watatu wanaolala pale. Watu Katumba watoto wao hawataki kulala mule, wazazi hawataki watoto walale mule ndani. Wanapangisha watoto mitaani. Watoto wametumika siku hizi nao wana miji. Na kwa bahati mbaya wanaolewa kwenye miji hiyo. Na kwa bahati mbaya wanaoa vijana.
Tunakutuma mama. Mimi nimesoma tangu darasa la kwanza kama mchicha kule bonde la Msaginya. Leo tunaambiwa hakuna kulima. Mama, tunakutuma tupelekee sisi hili ombi hili.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe amelipokea ombi hilo na kuahidi kulifanyia kazi, huku akiwasisitiza wazazi kutowazuia watoto kulala katika mabweni yanayojengwa na serikali, jambo ambalo liliwasilishwa kama kero katika mkutano huo, huku afisa kilimo akitolea ufafanuzi kero ya wananchi kuzuiliwa kulima katika bonde la Msaginya.
Watoto ili aweze kusoma vizuri mpeleke bwenini. Akirudi nyumbani, we mama utampa majukumu makubwa, atashindwa kufanya majukumu na kusoma. Lakini akiwa bwenini atapata muda wa kusoma na kujifundisha na wenzake, na vile vile ule usiku kwenye preparation walimu wanakuwepo, wanaendelea kuwasaidia. Ninaomba, mzee amesikia uchungu, wapelekeni watoto mabwenini wakasome.
Jamani, swala la uhifadhi wa mazingira ni swala endelevu. Yaani sasa hivi serikali inaangalia kwenye uhifadhi wa vyanzo vya maji. Tunaelekezwa tulime nje ya mita 60 kutokea katikati ya mto. Watu wa mazingira wanapima. Sasa kama tutakuwa tunalima ndani ya mita 60, kuna mambo mengi yanaweza katokea ya hasara. Wengine wakulima wanalima, wanachepusha maji yanatoka kwenye chanzo halisi cha maji. Lakini wengine wakati mimea imeshakuwa wanapulizia dawa. Dawa pia zinatiririka, zinaenda kuchafua maji ambayo yanatumika na sisi wenyewe.
Lupembe amehitimisha ziara yake ya siku tatu kwa kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule iliyoezuliwa na mvua ya upepo pamoja na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bweni ya shule ya sekondari Katumba na kuzungumzia mazuri yaliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa umoja wetu na kwa nguvu zote tukaamua tupunguze umbali, tujenge shule katika maeneo yale. Hatimaye tukajenga shule, mkanieleza mimi mbunge wenu, na mimi nikachangia milioni 10 pamoja na mifuko 50 ya simenti. Lakini nikatoka kwenda kumwambia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mara ya kwanza kabisa, awamu ya kwanza alituletea milioni 52 kwa mwendelezo wa shule ile ya sekondari. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa shule ile akatuletea milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Ivumbwe Sekondari. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan hakuchoka, alijua kuwa ile shule itakuwa na wafanyakazi, watendakazi, akatuletea pesa milioni 110 tukajenga 2 in 1 nyumba ya walimu. Tumeendelea kukaa pale na halmashauri yetu ya Nsimbo, mfuko wetu wa ndani kupitia halmashauri, nao wakachangia kuhakikisha vyoo vinatengenezwa pale, Lakini mazingira bora na salama yanawekwa katika maeneo yetu ya shule ya Ivungwe Sekondari. Yote haya ameyafanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuchoka Dr. Samia Suluhu Hassan, ndani ya Ivungwe akatuletea pesa ya kujenga maabara milioni 60, akatuletea tena milioni 37 katika shule yetu ya Ivungwe. Lakini hakuchoka, akatuletea tena shule ya hela tena ya kuongeza nyumba za walimu katika shule yetu ya Ivungwe Sekondari. Lakini shule ya sekondari Katumba, shule mama ambayo iliyobeba wanafunzi wote miaka yote, ilikuwa shule pekee. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alileta milioni 40 kuongeza madarasa. Hakuacha. Shule ya Keswa naye aliletea milioni 40. Lakini aliendelea kuboresha shule zote tatu kwa wakati mmoja, kuhakikisha mazingira ya watoto wetu wanaenda shule wakiwa salama salimini.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana tena mara ya pili. Maendeleo unayofanya kwenye jimbo letu, hata kesho, wakati ujao na wakati mwingine tena tuko pamoja vile vile.
Huyo ana mahaba.
Ana mahaba, mpe mkono basi.
Njoo mpe mama mkono. Ana mahaba.
Asante sana. Ana mahaba.
Ana mahaba safi. Ana mahaba safi.
Umefanya vitu ambavyo mimi naviona kwa macho yangu. Nilikuwa nikizama na baskeli yangu, sasa hivi napita kiroho safi. Sasa hivi nikienda mjini sizuiliwi. Kwa hiyo nakuona kwamba wewe kwa upande wangu ni bora zaidi. Hakuna mwingine ambaye namuona kwamba anastahili kuliko wewe. Au mimi nawaambiaga watu, yaani tukumbuke mtu alichokufanyia, kile kile kinatosha. Walikuwepo, walifanyia nini? Ni daraja gani lilitengenezwa? Ni barabara gani lilitengenezwa? Sasa huyu tumkumbatie kwa vigezo vya juu.